Oh yes, hii hapa ni episode ya 40 ya series yetu kali kabisa, series ya kijanja ambayo inafahamika kama Siri ya Huba. Cha kufanya ni kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele, itakuwa uko on time sana kupata zile series kali ambazo zinajiri na kuwekwa hapa kila siku. Tuende pamoja, twende sawia tukatazama nini kimejiri katika episode ya 40 ya series yetu ya kijanja kabisa inayofahamika kama Siri ya Huba. Kumbukwe hii hapa ni season 2 bwana, baada ya season 1 kumalizika, na sasa tumekuja na season 2 ambayo inashika hatamu ile kisawasawa, lakini pia inafanya vizuri ile noma sana. Sasa sitaki niongee sana, nataka nikuachie hii hapa kazi ya kwenda kazi ya kibabe sana katika episode ya 40 ya season 2 ya series yetu ya Siri ya Huba bwana, kutoka RK Movies. Nini kimejiri katika episode hii? Nikukumbushe tena, usisahau kubonyeza neno subscribe, itakuwa umefanya vyema sana kwenda na nasi katika zile series kali kabisa, lakini pia tutakuletea series ambazo zitakuwa ni full video kabisa ambazo tunaziandaa hivi sasa. Cha muhimu tu ni kuwa karibu nasi. Sasa tunaanza na sehemu ile ambayo tunamuona RK akiwa tayari amepata zile instruction, maelekezo yote kutoka kwa mwamba Veso, mtaalam sana huyu ambaye ni mbea mbea fulani hivi ambaye ananogesha sana katika series hii hapa. Mwamba anamwambia sasa, kitu ambacho ulikuwa ukifahamu ni kwamba kesho tunakwenda kumuoa Aisha ambaye ni mpenzi wako, na tayari kila kitu kimeshakuwa sawa. Kwa hiyo ikiwezekana tomorrow utaona mapema sana tunakwenda kumchukua. RK anashangaa sana, hivyo nimemkosa nini mimi hadi kunifanyia haya yote ambayo sistahili kabisa? Lakini kwa nini hakuniambia Aisha kama kweli mimi hanipendi? Veso anamwambia wewe tulia bwana, usipaniki sana wala nini, na wala usijaribu kutaka kuwa na hasira kiasi hicho. Wewe cha kufanya ni usubiria tu, kwa sababu kesho sio mbali, imebaki masaa machache sana kabla ya kufika kesho. Inachotakiwa kufanya ni wewe tu kuwa makini, kuwa tayari kwa kila kitu. Hakikisha simu yako iko hewani, kwa sababu endapo tutakuwa tunaelekea pale, mimi nitakutangia ili uje ushuhudie wewe mwenyewe, kwa sababu ni muda mrefu sana nimekuwa nikikwambia, alafu design fulani kama unahisi kama mimi nakuchoma. Sasa nataka uone kwa macho yako mwenyewe. RK anashikwa na butwaa huku akisema I say, yani Aisha anachonifanyia sikustahili kabisa. Ni kati ya wanawake ambayo nilimuonyesha thamani kubwa sana, nilimuonyesha upendo wa dhati, lakini leo hii nashangaa malipo ya wema wangu ndo amekuwa mabaya kiasi hiki. Kwa nini lakini ameamua kunipotezea muda? Kwa nini anaamua kunipelekea maumivu makali sana katika moyo wangu? Unajua, Aisha alikuwa ni tumaini langu la mwisho, ni tumaini ambalo nilikuwa naliona likiwa limebeba future yangu ya baadaye. Niliona yeye anakwenda kuwa mama watoto wangu. Leo hii ananifanyia haya, wala siamini. Veso anamwambia, kaka, wala usijali sana. Na ndio maana nikakwambia kwamba unajua wanawake hawa tumeambiwa tuishi nao kwa akili. Siku zote wanawake ni viumbe dhaifu sana. Endapo tumwamini kwa 100%, basi jua kuna siku utaona uaminifu wako unakwenda kukupa doa kubwa sana katika moyo wako. Unakwenda kukutonesha vidonda ambavyo pengine ulishapona tangu awali, vidonda hivyo ambavyo vimesababishwa na maumivu ya mapenzi. Kwa hiyo cha kufanya wewe ni kusubiri tu kesho ifike, nafikiri kila kitu kitakuwa sawa. Utajionea mwenyewe na utajua nini kinakwenda kujiri. Kama ndoa hiyo itakuwepo ama haitakuwepo, basi kesho nafikiri utapata majibu. RK anamwambia Veso, da, sawa mwanangu, nimekuelewa, nimekusoma sana, yaani hapa sielewi, kichwa kinaniuma kweli kweli, yani inabidi kwanza nirudi nyumbani nikapumzisha akili. Nafikiri kwa sasa siwezi kuchukua maamuzi yoyote kama ulivyoniambia, lakini hebu niache kwanza nirudi nyumbani, nataka nikajipe muda kidogo, hebu nilale nikutuliza akili. Ambaye basi poa, fanya hivyo sababu akili yako imechanganyikiwa. Sasa kesho yake bwana, tunamuona mshikaji huyu hapo, ni nani? Ni Benson ambaye ni miongoni mwa watu ambao tayari walitoa mkwanja wao mpana milioni 20 kwa ajili ya posa ya Aisha. Ikumbuka Aisha alikuwa ni mpenzi wa Benson kipindi cha nyuma baada ya kumtorosha kutoka kwa mumewe bwana. Sasa design fulani inaonekana Benson ndio hivyo tena ameenda kuoa bwana. Alafu kwa mbele pale tunamuona Bi Mwali Aisha akiwa amefunikwa, lakini hatujajua sawa sawa kama ni Aisha kweli ama wamemchezea mchezo bwana, au sio? Sasa tunaona jamaa akifurahia kweli kweli, anaona kabisa kwamba sasa naenda kumweka ndani Aisha, msichana ambaye kwa muda mrefu sana alikuwa akimtafuta, kwa muda mrefu sana alikuwa akimlia mingo baada ya kuachana naye. Lakini wakati huo huku ikiwa harusi inaendelea, tunaona upande wa pili bwana, kuna Aisha mwingine amewekwa katika kiti naye ni mwali. Hapo kuna mchezo, kuna mmoja anachezeshewa mchezo, kuna mmoja anaenda kuoa Aisha wa kweli, lakini kuna mmoja anaonekana anachezeshewa mchezo bwana, kudadadeki ni hatari baba yake. Lakini katika kosi hilo la Duma ambaye ni muoaji amefuatana na mdogo wake design fulani, anapiga jicho mwanzo, anaona mbona kama mchezo aisee, anaona ni kama wamechezeshewa mchezo ambao kama anasanukia design fulani hivi. Sasa huku kuna Duma anaenda kuoa Aisha, lakini na huku pia kuna Benson vile vile anaenda kuoa Aisha. Isitoshe wote wanaoa kwa muda mmoja na wote tayari wameshika kichwa cha bi harusi akimsomea dua bwana, au sio? Sasa nini kinakwenda kujiri katika episode ya 41? Ni nani atafanikiwa kumuoa Aisha? Je, kati ya Duma na Benson ni nani ambaye anakwenda kumuoa Aisha, ama wote wamchezeshewa mchezo? Kudadadeki, usikose katika sehemu ya 41 ya series hii kali kabisa, series ya kijanja kutoka RK Movies. Hii hapa ni siri ya Huba episode ya 40. Tunamaliza hivyo. Cha kufanya ni kubonyeza neno subscribe ili usiwe mbali na series kali, series za kijanja ambazo zinajiri na kuwekwa hapa kila siku. Hii ni Mapro Movies. Hadi wakati mwingine tukutane tena katika episode ya 41.